Tumekuja hapa katika skuli ya Tumekuja kuja kuonana na wazazi na walezi ambao wanatoka kwenye shehia mbalimbali, ikiwa lengo na madhumuni ni ZAYADESA wenyewe, jumuiya hii ya ZAYADESA kuwapa elimu wenyewe wale wanawake ama wazazi wa kike na wa kiume katika swala zima la malezi. Na tunapozungumzia malezi, sio kama tunawafundisha watu kulea. Tunaamini kuwa kila mtu anaweza kulea mtoto, lakini ni lazima tukumbushane yale maadili mema kwa watoto wetu. Tunaelewa kuwa watoto wetu hususan vijana wanaingia katika masuala mazima ya madawa ya kulevya, wanaingia katika masuala mazima ya mimba za utotoni, wanaingia katika masuala mazima ya ndoa za utotoni na ajira za watoto bila ya wazazi kutambua. Na tunaamini kuwa watoto hawa wa leo ndio viongozi wa baadaye. Ni lazima watunzwe, walindwe, wasimamiwe ili waweze kupata elimu bora, waje kuwa viongozi wa baadaye. Lakini mimi niseme tuwashukuru sana jumuiya hii ya ZAYADESA ambayo iko chini ya Mama Shadia. Kwa kweli ni jumuiya ya zamani, lakini tunaona ni kwa kiasi gani bado imekuwa inakuwa na bado imekuwa inatoa nafasi nyingi kwa jamii kupata uelewa, kuwajengea mafunzo, kuwapatia mafunzo mbalimbali, na hiyo ndio azma ya serikali. Na niwakumbushe kuwa kwa sasa tunaingia kwenye uchaguzi, na tunapozungumzia uchaguzi tunazungumzia uchaguzi kabla uchaguzi, wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi. Tunaomba sana jamii, walezi, wazazi wa kike na wa kiume kuzungumza na vijana wao, wasikubali kutumiliwa kuingia katika suala zima la uvunjifu wa amani. Na tunaona jinsi Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein, jinsi anavyozungumzia suala la amani, anasisitiza wananchi kudumisha amani. Kwa hivyo tunawaomba sana wananchi, kipindi hichi ni kipindi ambacho tunaingia kwenye uchaguzi, wazungumze na waume zao, wazungumze na vijana wao wa kiume, wazungumze na vijana wao wa kike, lakini wazungumze na wajomba na mashangazi na jamii kwa ujumla, ili waweze kutunza amani. Amani ikivunjika, waathirika wakubwa ni wanawake na watoto. Kwa kuwa tunaingia kwenye uchaguzi, uchaguzi unaenda na kampeni. Tusiwatumie watoto wetu kwa kuwahusisha na siasa. Tunaomba sana mtoto ambaye hajafika miaka 18 basi tusimhusishe na siasa, kwa sababu wakati mwingine mtoto wa miaka 3, 4, 5, 10 tunamvisha nguo za vyama kuenda kwenye mikutano. Tunasahau kuwa kule kwenye mkutano anaweza katokezea vurugu. Mtoto akitokezea vurugu, mtoto yule akiathirika, maanake wewe mzazi ndio uliochangia. Tuseme kuwa tunashukuru sana ZAYADESA, na kama sisi serikali na kama wizara tunaendelea kushirikiana nao katika suala zima la malezi, na tunatamani kuwa ili huu ushirikiano uendelee kukua. Tunatambua tunapozungumzia suala la malezi, kuna mababa bora na mababa si bora, kuna mama bora na mama ambao si bora. Kwa hivyo sote tunataka tuwe bora ili tuweze kuwalea watoto wetu vizuri na waweze kupata mafanikio na waweze kuleta maendeleo ya nchi hii.
Aisha Ali Abid Amani Karume. Hii mradi tunashukuru kwa Mama Shadia Karume ametuwezesha na wafadhili wetu Women Without Borders kutoka Austria kwa madarasa haya kina mama na kina baba hapa Zanzibar, Unguja, wilaya zote za Unguja, na kina baba wilaya zote za Unguja. Madarasa matano ya kina mama, madarasa mawili ya kina baba. Madarasa yamechukua muda ya wiki 10 kufundishwa kina mama na wiki 8 kina baba. Lengo kulea na amani. Vipi kina baba na kina mama wawe karibu na watoto wao, vipi watatue matatizo ya watoto wao, wasaidie watoto wao kuishi maisha, wasiingie ndani makundi ya tarishi. Vipi watoto wajue mila zetu na kuwaheshimu wazee wao, viongozi wetu, nchi yetu. Hiyo nasema hivyo kwa sababu sisi lengo yetu kuwa na utulivu na amani nchi yetu.
Profesa Isa Haji Zidi. Kwa bahati mara hii nimekuwa pia mmoja katika walimu ambao ZAYADESA imewateua kwa ajili ya kuendesha mafunzo kwa malezi bora kwa kina baba. Manake imeonekana kwamba takriban kina baba wengi wanakuwa wanasitasita kushiriki katika malezi vizuri. Kwa hivyo pia mara hii wameshirikishwa ili nao wapate mafunzo ya namna ya kulea vijana kwa kushirikiana na kina mama pia. Lakini pia kulikuwa kuna mwongozo maalum Ambao umetolewa ilikuwa tunaotoa kwa ajili ya namna ya kulea makuzi yanavyotakiwa yawe katika umri mdogo, umri wa kati na kati na umri wa vijana, lakini pia maisha bora kwa familia zetu na namna gani zishirikiane katika malezi ya vijana wetu kwa ujumla. Tunaamini kwamba yatasaidia sana jamii yetu kupata mwamko mpya na kupata fikra mpya ambazo zitasaidia katika kudumisha amani na usalama wa jamii, lakini pia kuwa na vijana ambao wana tabia njema na mwenendo bora.
Tulichojifunza si kitu kigeni, ni sawa na kile ambacho tunaambishwa katika dini yetu kwamba tunatakiwa tukae shura kwa mambo yetu yote. Kwa hivyo, na katika haya malezi kuna umuhimu mkubwa wa wazazi kukaa pamoja, mama na baba kushirikiana katika malezi, kwa sababu ikiwa baba ana msimamo tofauti na mama msimamo tofauti, kwa hivyo yule anavuta huku anavuta huku, kwa hivyo watoto wanagawanyika. Upande wangu mimi naona kwanza ni tofauti zilizopo baina ya mama na baba, ikiwa hawakuwa na msimamo mmoja, kwa hivyo hii inatokezea. Kwa hivyo hapa unapatikana mwanya kwa watoto kuweza kupenya na kuweza kuathirika na haya masuala ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, na vile vile baba kupuuza majukumu yao juu ya familia na kuachia wanawake peke yao. Au na zaidi ni wale baba ambao wanawatelekeza wanawake na watoto baada ya kuachana. Waige au waangalie wenzao ZAYADESA nini wamefanya, kwa sababu wao si serikali lakini taasisi binafsi. Kwa hivyo wamejitolea kufanya hili, kwa hivyo na taasisi nyingine nazo zijitolee kwa faida ya taifa letu.
Mratibu wa shehia Miwani, niko hapa kwa ajili ya mafunzo ya jinsi ya kulea watoto. Leo nilijifunza kikubwa jinsi ya kukaa na kukonvinsi wa vijana, kuishi na vijana na baba kwenye familia, nani kiongozi kwenye familia, baba anatakiwa awe vipi katika familia na mama anatakiwa awe vipi katika familia. Najitahidi sana kuungana na jamii nzima ili mafunzo haya niliyoyapata ili wapate wayafikie wote na ili wapate kutendea kazi kwa pamoja.
Pia tuliyopata hapa ni mengi sana. Kwanza tupo hapa kwa wafadhili wa ZAYADESA. ZAYADESA ndio ambao wametukusanya hapa na kutupa mafunzo haya. Mafunzo haya yametufundisha jinsi gani ya kukaa na watoto ambao watoto watukutu, miongoni mwao wenye kuvuta bangi, wenye kulewa, wenye kufanya mambo machafu kama kulaitiana. Vile vile tumejifunza jinsi ya kujua mambo, dalili za awali za hawa watoto tunapokuwa sisi kama ni wazazi, dalili zile za awali, kwa sababu mwanzo wanakuwa na dalili zao. Kwa hivyo vipi tutaweza kuzijua dalili za hawa watoto? Mafunzo yetu tumeyapata hapa kupitia ZAYADESA. Vile vile tumefundishwa jinsi ya kukaa nao kwa utaratibu na kuwafahamisha mpaka akatuelewa, mpaka akafika mtoto akipata tatizo anakuja moja kwa moja mzazi kukwambia bila kuwa na hofu. Isitoshe vile vile tumefahamishwa somo la leo zaidi limekuwa kubwa kwa sababu tumefahamishwa jinsi gani mababa, kwa sababu mama tunajituka majukumu yanakuwa sio yetu, majukumu ya mababa ndio tunajituka sisi. Kwa hivyo leo tumefafanuliwa jinsi gani baba anakuwa na majukumu yake na jinsi gani tunaweza tukakaa na baba na kumjadili na kukaa naye tukafahamiana mpaka tukawa kitu kimoja katika malezi na makuzi ya watoto wetu. Vile vile tumefurahika sana kwa sababu leo tumepata ujio wa mgeni rasmi, mkurugenzi wanawake, jinsia, wanawake na watoto, Bibi Siti, wamekuja kututembelea. Kwa hivyo tumejisikia raha na tunaomba haya mafunzo yasiishie hapa. Huu nahisi ni kama mwaka wa 5 mafunzo yanakuja, lakini sio wote ambao tunapata nafasi hizi kwenda kusomesha sisi, kusomeshwa sio wanawake. Ina maana sisi hapa ni mavolunteer kupeleka habari kwa watoto. Tunatakiwa sasa waratibu tuliokwenda humu au watu waliokuja humu tukae katika shehia zetu, tuweke mikutano ya vijana ili tuwaelimishe, tuwafahamishe haya ambayo tumeyapata sisi.